Kwa sababu alikuwa akienda nyumbani kwao, yani alikuwa anafahamiana na mama wa yule binti, alikuwa anafahamika kabisa kwamba yeye ndo mwenye ule ujauzito, kila kitu, yani kwamba ni yeye.
Ndio ujauzito.
Sasa anashangaa ghafla bin vupu anaambiwa kwamba mtoto sio wa kwako, amefuatwa na babake, anatakiwa kwenda Arusha. Mtoto mchanga. Jambo hilo na jambo hili, mashauri alikuwa anasikilizwa kwa mjumbe. Si unajua watu wanapotokea kutokuelewana, eh? Ikatokea watu labda mtaani hamuelewani, hampati suluhu na nini, mwisho wa siku watu wanapelekana kwa mjumbe. Mjumbe akishindwa anapeleka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa akishindwa anapeleka baraza la kata. Hivi nimepatia, anapelekwa kata. Ikishindikana polisi.
Polisi ikishindikana
Mahakamani. Mara nyingi polisi wanaenda kumalizia mahakamani. Sasa kilichotokea bwana ni kwamba kuna kijana ameenda kulalamika kwa mjumbe, na kilichomfanya kijana akalalamike ni baada ya mwenzake msichana ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, baada ya kumwambia kwamba yeye ni mjamzito mwaka huu mwanzoni. Umeelewa eh? Kwa hiyo baada ya msichana kumwambia kijana kwamba yeye ni mjamzito, yule kijana akawa anajua mwenzake ni mjamzito na akawa amesimama kucheza pati yake kama baba mjamzito anavyotakiwa kufanya kwa mwenzake, baba kijacho.
Baba kijacho.
Kwa hiyo akawa anatimiza yale ya kwake yote. Sasa mtoto amezaliwa, mtoto ana siku 7, mtoto mchanga. Mpaka yani siku nakwenda pale mtoto ana siku 7. Kwa sababu alikuwa akienda nyumbani kwao, yani alikuwa anafahamiana na mama wa yule binti. Alikuwa anafahamika kabisa kwamba yeye ndo mwenye ule ujauzito, kila kitu, yani kwamba ni yeye.
Ndio ujauzito.
Sasa anashangaa ghafla bin vupu anaambiwa kwamba mtoto sio wa kwako, amefuatwa na babake, anatakiwa kwenda Arusha. Mtoto mchanga huyo.
baada ya kuzaliwa,
Amezaliwa, ndo amezaliwa, yani katoto kadogo.
Ujauzito wote kasimamia yeye.
Ehe, mpaka mama anaumwa uchungu na nini, yupo kama baba anavyotakiwa kuwepo.
Wako pamoja.
Sasa ndo akawa ameshangaa, kivipi? Mbona mimi huyu mwenzangu nilimuuliza tangu siku ya kwanza kwamba una uhakika ujauzito ni wa kwangu, na akaniambia kwamba ni wa kwangu. Kwa sasa shauri hili likawa limepelekwa kwa mjumbe kama nilivyosema, ambako kama unavyojua tena wakishafika kwa mjumbe kuna watu, kwa sababu yule kijana alikuja na ndugu zake kwa ajili ya ku complain hilo jambo kwamba anaona kwamba anataka sasa kudhulumiwa mtoto wake.
kwa mimi nanipokonya mtoto.
Kwa hiyo ikabidi awepo mama mzazi, yani bibi mzazi wa mtoto, awepo na huyo mama mwenye mtoto na huyo baba mwingine na ndugu zake ambaye ndo alikuwa anasema naye huyo mtoto ni wa kwake. Kwa sasa tulipofika pale kwa mjumbe tayari watu hello, tumeitwa kuna shauri hili na hili na hili pande zote.
Pande zote.
Sasa tunaomba bwana wewe jielezee. Sasa akaanza kujielezea huyo ambaye amekwenda kulalamika. Sasa msikilize hapo, anaanza kujielezea.
Bwana huyu ndo mtu ambaye nilikuwa natembea naye kwa Kiswahili cha kawaida sema natembea naye maana yake mpenzi wangu. Huyu mimi nimeanza naye mahusiano ilikuwa ni mwezi wa 12, mwezi wa 12 katikati, ukaja mpaka mwezi wa 12 tarehe 25 nishakuwa naye ile Krismasi. Nikapanga siku ya kuonana naye huyu tarehe 25 Krismasi, aje nyumbani akuja, ila tu akaja kuja nyumbani tarehe 1 mwezi wa kwanza. Na katika hizo tarehe zote ndio siku ambayo nilikutana na ubibie. Baada ya hapo tukakaa mwezi mmoja ambayo ni mwezi Januari, anakuja kuniambia, ananipigia simu. Ulikuwa mwezi wa pili, mwezi mmoja na wiki mbili, ananipigia simu. Mimi nataka nije, kuna mazungumzo na wewe. Mazungumzo gani? Sitaki kukuambia kwenye simu, ila mimi nataka nije tuongee kabisa hivi macho kwa macho. Nilistuka. Nikamwambia njoo saa 7. Huyu akaja kwa muda wa saa 7 nyumbani. Bwana mama kanituma, kakutuma. Tatizo nini? Nilikuwa naumwa umwa, nimeenda kupima, mama kanipeleka hospitali. Nina mimba yako, una mimba yangu. Ndio, yani sikufichi, siwafichini. Huyu mimi hadi nilimtia nini ile wasiwasi, nikasema nitakupiga, nataka uniambie ukweli, sitaki masiara. Maanake sio nilimtisha
Yaani ulimtisha.
Hiyo tarehe ngapi hiyo?
uda. Hiyo mwezi wa pili, sikumbuki ni tarehe ngapi, ila ni tarehe za mwanzoni kwa sababu ule mwezi ulikuwa mwaka huu mwezi wa pili.
Mwaka huu.
Hapo ndo baba kijacho anazungumza.
Baba wa kwanza.
Baba mtoto tena, mama mtoto akashazaliwa.
Maana hapo wako baba mtoto hapo anazungumza, wewe wa kwanza. Anasema mwenyewe kwamba alimuuliza kabisa kutaka kujua una uhakika kwamba hiyo mimba ni ya kwangu mwanzoni kabisa, baada ya kumwambia kwamba yeye ni mjamzito.
Nikasema una uhakika kwamba hata uko ulikotoka ulikuwa yani mpaka unakuja kukutana na mimi ulikuwa una mimba? Anasema mimi sina mimba tangu nilipotoka shule nimemaliza, sikukutana na mtu yote tofauti na kuja kukutana na wewe. Sawa, nikasema tupigiane hesabu. Akaniambia mimi mara ya mwisho niliingia katika siku zangu tarehe 25 mwezi wa 12, nikamaliza tarehe 28.
Na mimi ukaje tukaona lini? Tukaja tukakutana tarehe 1 mwaka mpya Januari. Nikasema kama ni kwa staili hiyo mimi sheria itakuwa inafanyaje? Inanibana. Ni kiumbe changu. Sipo tayari kusema kwamba mimi nakataa mimba. Mama akasema unabidi sasa na uende nyumbani. Nikasema mwambie mama nitakuja Jumamosi. Na Jumamosi ilivyofika nikaenda kwa bi mkubwa, nilitoka mimi na huyu. Mama akaanza kuniuliza, nahisi kila kitu kinachoendelea unakijua? Nikasema ndio, nakijua, ashanielezea. Una mpango gani na mwanangu? Mimi nitalibeba ili swala, nitahudumia hii mimba. Mama alichoniambia akasema, kwanza nashukuru, nimefurahi kitu kimoja kwako kutoka Useni. Akasema kwamba nimefurahi kwanza umeniitikia wito, umekuja. Vijana wengine wanakuwa unaweza ukaambia hivyo wasije kabisa na usione wakakimbilia huko huko. Nikasema mama usijali kuhusu hilo, mimi nitakuwa naye bega kwa bega. Na kweli bi mkubwa alikuwa anaonyesha ushirikiano na mimi. Maisha yakawa yameanzia hapo, ndio mwanzo wa kuanza kujuana na mama. Yaani tukaishi kama ndugu, yani tulikuwa kama ndugu. Hadi saa hizi yanakuja kufikia haya. Jana huyu bibi anasema kwamba ni mtoto sio wa kwako, ni wa mtu mwingine ambaye anaitwa
Nani anasema?
huyu bibi. Wakati hapo hapo
Subiri, twende.
Kikao kizito.
Sana.
Watu wazima wanasikiliza maneno.
Watu wazima wako lakini wanasikiliza watu wazima kabisa na busara za wewe.
Na watu wako makini hapo. Kwa umakini kweli kweli.
Sasa ndo anasema hivyo jana alivyoenda kusalimia hiyo siku hiyo, sasa ndo anaambia kwamba mtoto sio wako.
Yeah.
Naendelea kumsikiliza.
nikamkuta huyu bibi anafua mlangoni, mama alikuwa amelala na mjukuu wake yule pale wamelala. Yaani nimefika pale nikasalimia vizuri, nikakaa kwenye kiti. Mama ndo akaanza kuniambia kwamba baba yake na huyu kaja leo pale nyumbani, amekuja anamtaka huyu mwanae pamoja na mjukuu wake waondoke waende Arusha. Huyu bibie akaacha kufua ile shughuli yake aliyokuwa anaifanya. Akaja akakaa. Akasema mama, huko kote unazunguka. Samahani, huyu akaniomba mimi samahani. Huyu mtoto sio wako. Nikasema mtoto sio wangu. Akasema huyu mtoto sio wako. Na mama pale akawa anasikitika. Baba yake sijui wamepanga wamekuja na gari hapa, kaja baba, kaja na jamaa mwingine, walikuwa watatu. Wameshuka kweli, maneno yamekuwepo pale nyumbani kidogo, maneno yalikuwa mengi. Wakatoka sema sijui tunaondoka, huyu ajiandae, wanakuja kumchukua. Wenyewe wamepanga sijui kuna hoteli hapa sijui inaitwaje. Baba yake na huyu kuna hoteli wamepanga baadhi ya sijui siku ngapi wako hapo. Nikamwambia mama, ili swala siwezi nikalimaliza mimi kama mimi nikiwa hapa niko mtu huyu mmoja. Nikasema ni lazima niwapigie ndugu zangu waje hapa. Akaniambia mama kwamba usianze kuwapigia kwanza. Subiri tuangalie tunafanyaje ili mambo yasiwe mengi, watu wakaanza kujua hivi na hivi. Nikasema hamna mama, nilimkataa nikasema mama haiwezekani. Mimi mtu wa kwanza nilimtumia message yule pale, nikampigia kakaangu huyo hapa, nikampigia nikamwambia njoo Mburahati kuna tatizo. Wakapanda pikipiki na watu walifika kwa wakati mmoja.
Ndugu zake sasa ndo walikuja na nini, ndo mambo akaanza kusikilizwa. Endelea kumsikiliza sasa.
Tumekaa pale pale, akaingia huyo kijana ambaye inasadikika huyu anasema ndo baba mtoto. Alivyoingia pale, mama akasema kwamba nimewaiteni nyinyi ili mje kulimaliza ili swala. Akaanza kunioji mimi, una uhakika wa mtoto ni wa kwako?
Ambaye wewe ulikuwa unahisi ni binamu yake, uliambiwa
Ambaye mimi nilikuwa nahisi yule walishanitambulisha
ulitambulisha binamu.
Unahisi au umetambulishwa?
nilitambulishwa, sio kama nahisi, nilitambulishwa yule ni binamu wa huyu.
Ni binamu yake.
Nani ametangulia?
Kuna siku nilikuja, nilimkuta huyu na yule kijana wamekaa ndani. Mama mtu alikuwa nje, tukamkuta huyu kijana ndo huyu na huyu bibie kakaa kitandani. Nikamuuliza mama yuko wapi, akasema mama yupo nje. Tukasalimiana fresh vizuri, nikakaa. Baadaye mama akawa anatoka nje anaingia ndani. Huyu baada ya kumuona mama yake, huyu akatoka akamzuia mama yake pale nje, wapi mlangoni. Wakaongea, si kilichoongea pale, hatukujua waliongea nini. Mimi nilibaki najibu na yule niliyekuja naye akauliza, kwani hapa kuna nini, mbona hatuelewi kinachoendelea hapo na umshikaji hatumuelewi? Kamuuliza bi mkubwa, nikamwambia jamani huyu nani? Nikatambulishwa kwamba huyu ni shemeji yako, na akaitwa mwenyewe shemeji yako. Jamaa sijui alisikia sijui hakusikia, kwa sababu alitia earphone zake, akatoka kaondoka. Alivyoondoka nikawa sijamuona tena. Ndio mara kwanza mimi natambulishwa kwamba huyu ni shemeji yangu, ni mtoto wa shangazi na binamu yake na huyu.
Binamu tuseme. Sawa.
Yani katika swala kuona na huyu nikawa sijamuona tena. Huyu nilikuja kuona naye tena mara ya mwisho, bi mkubwa ananipigia simu, huyu uchungu umemshika. Naenda hospitali ndo namkuta huyu kijana. Na ikumbuka isura nishawahi kuiona sehemu.
Bado imani yako ukasema binamu naye kaja, sio? Au shemeji amekuja.
Yani ndo jinsi nikawa najua mimi. Nikajifikiria kichwani mwangu nikasema, da, huyu jamaa nishawahi kumuona kwa mama na leo nakutana naye tena hapa. Kuna nini?
Umeona mchezo?
Alivyoonyeshwa alitambulishwa kama nani?
Binamu
Binamu.
Binamu.
na mama tena, yani mama yake na huyo binti.
Binamu. Ndio. Sasa natamani kujua wakati anamwambia huyu binamu, alitambulishwa wakati huyo binamu anasikia au ametambulishana pembeni kwamba binamu yule?
Sasa ndo anasema aliambiwa binamu yako huyo, binamu yake na yani huyu mama mtoto wako mara ya kwanza wakati mjamzito.
Lakini na anasema pia kama utakuwa unamsikia anasema pia alitambulishwa huyu ndio shemeji. Anasema akasema sidhani kama alisikia wakati anatambulishwa yeye. Yaani ambaye bwana huyu sasa ndio mshemeji ndio mtoto.
Ehe. Sasa wakati wa ujauzito alimuona pale nyumbani, lakini pia sasa hospitali pia anasema alimuona tena wakati binti amepelekwa na uchungu na kujifungua.
Huyo binamu.
Binamu kijana akauliza tena kwa mama, mama huyu nani? Umeelewa eh?
Ndio maana naulizaje game? Alivyoambiwa huyu binamu, yule binamu mwenyewe kasikia kitambulishwa mbele yake.
Binamu inavyosemekana alikuwa amevaa ndo nini masikioni anasikiliza mziki ehe.
Headphone.
Kwa hiyo zikawa kama sauti za vibega fulani hivi, binamu yake.
Binamu yake yule we binamu
Ingia toka.
Maki ndio maana nikataka kujua kaambiwa uso kwa macho huyu binamu.
yake. Mama mkwe mje.
Husna, picha nishaipata hapa.
Mama mkwe naye nani eh?
Unauliza tena hapo.
Aha.
Mpigaji, tuache lakini.
Wakati yuko hospitali anasema binti.
Nikachukua jukumu nikamuuliza mama. Nikajifanya yani nilijitoa akili kidogo, nikamuuliza mama, mama huyu hawa akina nani? Akaniambia wewe kwani umkumbuki? Nikasema ndio yule nilimkuta nyumbani, mkasema anaitwa mtoto wa shangazi. Akasema ndio huyo huyo yule pale kaka yake. Akasema sawa. Alichonijibu akaniambia mimi hawa nina siri nao kubwa, sikutaka tena kuhoji ni siri gani, ili aniambie, sikutaka kuhoji.
Yeye mama anasema
Mama anasema hivyo. Nikabaki na hilo rohoni mwangu. Nikafanya nini mazingira yangu niliyokuwa nayo mfukoni, nikampa mama. Mama nikasema baba, mimi pale nilikuwa napitia hospitali afu naenda kazini. Nikamwambia mama naenda kazini, tutawasiliana. Mama akasema sawa, nikaondoka, nikarudi, nikatoroka kazini, nikaja pale hospitali, ilikuwa ni saa 1, nafika pale Mnazi Mmoja, namkuta huyu jamaa na mama, kuna na mama mwingine naye mtu mzima ni ndugu yake na mama huyu. Niliwakuta wako pale hospitali. Mambo yanaendaje? Bado yupo wodini hajajifungua. Huyu yupo pale. Basi muda huu tunafanyaje? Ni muda wa kuondoka, tunarudi nyumbani, tutarudi kesho. Akasema haina shida. Nikawacha wakapanda gari wakaondoka na huyu, na mimi nikarudi kwenye harakati zangu. Mpaka jana nakuja kuambiwa huyu anatoa kauli kwamba mtoto sio wa kwangu, mtoto ni wa yule pale. Na kliniki ni yeye mwenyewe tumeanza kliniki mwezi wa 5 na kadi lipo. Tumeenda Mlalakuwa, tumepima kila kitu, akaanza kliniki yake kama kawaida, akawa anaenda yeye kama yeye. Mimi nikiwa kwenye mishe zangu bana, tarehe fulani nimeambiwa ndo naenda, sawa.
sawa, maliza.
Andika
Kikao kizito.
Sio kidogo.
Kikao kizito.
Hapo wajumbe wapo wote, watu wa serikali hapo wanasikiliza.
Wajumbe wote wapo.
Ndugu wa yule mwanaume
Nilichopenda pande zote mbili.
Ndugu wa mwanaume huyo, ndugu zake wapo, ndugu wa mwanamke akiwa mama yake mzazi wapo, baba mpya huyo alokuwa binamu na ndugu zake wapo.
wapo. Wapo. Na ndugu zake wapo na wajumbe wengi.
Nimependa alivyo arrange kikao.
Anayeondoka, umesahau Nagia Habibu yupo. Anayeendesha kikao nani?
Mjumbe.
Mjumbe ambao watu wazima wako pale.
Ah, mjumbe. Okay.
Yaani hapa suluhu itapatikana vizuri sana. Ila kuna cha kujifunza kikubwa.
Okay.
Ngoja tusubiri mpaka mwisho.
Na mtoto yule.
Mtoto yupo pia mchanga kabebwa pembeni.
Anasikia kikao.
Kambeba nani ka?
Mama yake. Hapo kuna baba tena atashoboka kumbeba, wote wana jazba.
Haruhusiwi hapo.
Aise.
Hapo mpaka kikao kiishe.
Kikao hichi kia kiendelee kesho.
Kwa kweli.
Kwa sababu muda mama naye kazungumza.
Maana kirefu na chenyewe hakikuwa kifupi. Mama mzazi kazungumza.
Baba mpya ambaye ndo binamu kazungumza.
Kazungumza.
Nani tena mwingine?
Mwenyewe mama mtoto kazungumza.
Kazungumza. Ah, mama mzazi pamoja na
Na baba alikuwa anahudumia.
Na Si ndo
baba ndio ndo huyu.
Ndio huyo anahudumia.
huyu?
Alikuwa huyu alikuwa anahudumiwa anasema.
Alikuwa anahudumiwa.
Si ndo baba binamu?
Mtu
Binamu
Kazungumza, unaambiwa wote wamezungumza.
Aliambiwa binamu yupo.
Na mwafaka umepatikana?
Utasikia usina mbona kiherehere.
Ah, tunataka tujue mwisho wa kikao mwafaka upo.
una kiururo.
Subiri bwana we.
Mbele pazito.
Hatuna.